Hajaleta mshenga, hajaanza kutoa mahali, anataka kakutambulishe roji ambako sio kwa wazazi wake, ambako sio kwa wazazi wako. Huyo mkimbie kama ukoma. Ameshakupa taarifa yeye ni maraya, na hata takapokuoa unajua naolewa na maraya, kwa sababu yani hajakuoa, anaomba vya kuomba. Sasa unamuuliza, kwani wewe ulikuwa unanitafuta ili upate uwanja wa mazoezi? Hapana. Ulikuwa unatafuta nini? Natafuta mke. Si ndio mimi hapa sasa? Sasa kwa kuwa wewe ni mke mtarajiwa, mazoezi tuanze. Sasa uliwahi kuona wapi timu inashiriki ligi bila kusajiliwa? Yaani uliwahi kuona wapi timu inaenda kushiriki ligi daraja langa wakati haijapanda daraja? Sasa wewe, yani wewe unaendaje wakati rais anaitwa nani yule rais wa TFF Karia hakujui? Unaomba na wewe upangwe kwenye ratiba ucheze na Yanga na Simba na nani, katimu kamchangani. Kwa nini? Mimi unatafuta mechi za mazoezi au? Sasa si tuna mpango wa kuoa. Nioe sasa kama unataka, si unioe sasa. Unajua nilikuwa nawaambia wasichana, nilikuwa nafundisha kwa Australia huko. Nikawaambia kama mabinti wote mungeweka kikao, mseme kuanzia leo tunanunua makufuli, tunapeleka funguo kwa wachungaji. Ambaye anataka kufungua milango yetu akaongea na mchungaji ampe ufunguo. Unajua mabinti, mungeolewa faster, mungeolewa sana, maana hawa jamaa wangekosa kwa kwenda. Maana kila anayemtaka anasema funguo huko kwa mchungaji, kila anayemtaka ufunguo huko kwa mchungaji, na mchungaji anasema siwezi kukupa ufunguo, fanya 1 2 3, mle kiapo na kufungulia uende naye. Hivi hivi haiwezekani. Nakwambia vijana wangeoa. Leo nyie ndio mnaowachelewesha hawa vijana. Wanaoaje? Wanachokitaka wanakipata. Sasa wana haraka gani? Ndio maana unamuuliza kijana utaoa lini? Bado najipanga. Bado sina haraka. Awe na haraka ya nini? Unaenda kwake, unampikia, anakula, alafu anakula, alafu anakula, alafu bado unategemea akuoe. Akuoe wa namna gani wakati unamfulia nguo, unamtandikia vitanda, unamwoshea masaa?